Mpigia Diamond Platnumz, mwanamuziki wetu pendwa. Kwanza tuambie kwa nini Wasafi FM imezimwa? Wewe unaambiwa sasa hivi Wasafi ni muziki tu masaa 24,
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
na unaambiwa yapata karibu wiki ya tatu kama si ya nne tangu Wasafi FM izimwe. Hakuna vipindi, hakuna breakfast show, hakuna sijui vipindi vya mchana, hakuna vipindi vya usiku, hakuna kinachoendelea. Na huyu nilikuwa nampigia ni Diamond Platnumz. Lengo langu aniambie ye mwenyewe kwa mdomo wake nini tatizo, japo yanayosemwa ni mengi. Inasemekana kilichosababisha mpaka leo hii huwasikii watangazaji hewani ni gogoro, gogoro zito eh? Na tunafahamu kwamba taasisi hii ama redio hii tunayoipenda inamilikiwa na pande mbili. Wewe unaweza kuamini mambo yalifika mpaka mahakamani. Diamond Platnumz alipewa barua nzito mpaka akaanza kuwatafuta kaka zetu upande wa pili wenye hisa kubwa. Mambo yalikuwa mazito, akiambiwa kwamba chochote kinachopatikana tugawane. Sasa katika hali ya kawaida ukipiga mahesabu unaambiwa upande wa kina Diamond Platnumz wakasema content tunatengeneza sisi, mishahara tunawalipa sisi hawa watangazaji, wewe mwenzetu ujigusi wala unini, ikipatikana chochote hela za wadhamini ndio tunachukua, tunaweka mambo sawa, tunalipa wafanyakazi. Sasa wewe leo unataka tuje kugawana, tugawane nini? Join the team, you will see our success. Jamaa kwani alielewa? Hajaelewa. Ikapita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, pigia Diamond Platnumz apokei, pigia apokei, pigia apokei. Akasema ya nini? Akatuma mwanasheria akampelekea Diamond Platnumz bonge moja la barua kubwa ya mwanasheria. Lakini unaambiwa ikafika mahali wakayaweka mezani, yakawa sote, lakini ishu ikabaki, wanalipwaje, inakuwaje na namna gani, vipi? Hapo sasa ndiko ambapo watangazaji wakaambiwa nendeni mkapumzike. Hapa ninavyowaambia, inasemekana studio za Wasafi zinakarabatiwa na wale watangazaji watarudi wote. Msiwaone watu hivi wanacheza koma sava, wana mambo yao kichwani, nginja nginja. Hey.